Bana mzee Utopa, mambo vipi?
Bwana safi kabisa ndugu yangu.
Fresh.
Ah, baba niko vizuri kaka.
Burudani kabisa.
Sasa hivi bwana tonge nyama au nyama tupu kaka. Sasa hivi ni mwendo kwa mola mola tu, sasa hivi mwendo kwa dufua tu hawa sungusungu walikuwa wananipigia kelele, lakini kiangalia wasungusungu nikaona hawa. Hebu ngoja niende Chamazi nikampe haki yake. Kama unavyoona nishamdunda dunda umasau wile. Sasa hivi kimya. Sasa hivi kile tunayempitia bwana Mavala lazima atangaze. Na hawa wazee hawa JKT kwa sungusungu. Pia mkashangaa hata kesho wakaitisha waandishi wa habari na wakasema wameonewa na wanataka kuhama Tanzania hii.
Walikuwa za Simba.
Nimesema hivi sasa hivi tunatangaza rasmi nikiwa kama rais wa Wahehe wote Tanzania, kila tunayempitia sasa hivi lazima atangaze wiki nzima. Kwa hiyo hata wale wazee sio wao kaka, unajua ni fezea kaka. Mechi nne unadufuliwa wewe, tumekuwa ugeuzwa kuwa mwembe wa uani. Watu wanatikisa na dondoka kama yote. Watu wanatikisa tu. Yaani kule nyumbani nafananisha na pombe ya ngomeni, ukitoa nje watu wanadibua tu. Kwa hiyo sasa hivi mtoto yule kwangu sasa hivi nimeona hata kuitwa dabi sasa hivi mimi haina hadhi tena. Safari hii naomba mnibadilishie timu mniletee Manchester, lakini sio watoto wa Mudi.
Manchester tena.
Nimekwambia hivi mtoto wa Mudi nitakuja kumuua bure mimi, kwa sababu ukiangalia wale wazee wanachokidai akina mashiko. Yaani nimewasikiliza.
Uliwasikiliza, lakini hoja zao wana hoja za msingi.
Moja za msingi zitoke wapi? Moja wanataka penati. Sasa ndugu yangu timu hii nani ligi hii nimesema hivi, ukitaka ujue kabisa watoto wa Mudi wanaumia na vingi, wanaumia kwanza tumemkanda mara nne mfululizo, wanaumia sasa hivi kumgeuza kuwa mwembe wa uani, tunautikisa tu maembe yote yanadondoka kwa sababu wanalalamikia penati.
Wanasema mlipendelewa.
Hivi umesajili wachezaji wafunge long ranges au wafunge vigoli vya penati? Kwa sababu mtoto wa Mudi ukiangalia katika mechi tatu tunakwenda kukutana naye tarehe 19, katika mechi tatu ambazo amecheza kabla tujakutana nao sisi, walianza na Azam FC game mfunga madisho wamevushana Zanzibar kule. Mechi ile mechi amepata penati. Wamekwenda na Agogo amepata penati. Wamekuja kucheza na yule Asha na Ashura Coast wamepata penati. Kwa hiyo hata tarehe 19 wanataka penati. Kwa hiyo ligi hiyo wanataka kuifanya kama ya watoto. Na sisi kucheza na watoto kwenye ligi kuu hatutaki magoli ya penati. Piga long ranges kama za Chama. Babu. Tayari mimi nipo Mavala nishamdufua huyu sungusungu mbili alikuwa anapiga kelele. Sasa baba hapa babu hapa kuna shida hapa babu. Watoto wa Mudi wazee wale wanalalamika, wanasema wanataka kuwa kila mwamuzi anataka kumpelekea sanda nyumbani kwake, alafu anataka kuhama. Kwa hiyo niwaambiaje sasa? Kwa mwingine naye alicheza wazo wote walifungu sawa. Kila mechi tumemdufua. Sawa babu. Kwa hiyo sio mwendi gunga namalizana Mavala. Sawa babu. Huyu nishamdufua. Haya. Nilikuwa naongea na babu yangu. Kwa hiyo niwaambie TFF wasibabaike na wale wazee weupe kaunga asembe. Kwa hiyo kama anataka kuhama Tanzania hii wahame, huwezi kutegemea mpira wa ajabu. Kwa sababu ukisikiliza mashiko na walalamika, kuna mmoja ile nimewasikiliza, haijaniingia hata akilini, hata Mavala haiwezi kukuingia. Eti anakwambia eti GSM amedhamini timu 8, Yanga na uhakika kwenda kuchukua point 8 kwenye vile vilabu. Sasa tunaulizana wana Mavala, na watolea mfano. Azam FC msimu 2023-24. Sawa, nimekwenda kutangaza ubingwa. Mechi ya kwanza nimemdunda Azam, mechi ya pili kanidunda mimi. Ndio maana nimetangaza ligi kuu ya 2023-24 kwa pointi 3 tu za Azam. Huyu JKT Tanzania nimemdunda mzunguko.